Na jana nimeona Bwana Kasongo amekaa na mzee wetu Raila Odinga. Badala waongee vile watalipa vijana walioumizwa, wasaidie familia zao, wanaongea mambo ati ya Adani. Adani ni mwizi, si mwizi? Hawa wanaenda kuungana na wezi kuendelea kuwaibia. Hiyo tumekataa. Sawa sawa. So nataka msikie pia hata kule Nyanza vijana wamesema mambo ya mzee, mambo ya Kasongo wamekataa.
Kenya is headed in the wrong direction. Na ndio sababu tukiwa hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua na timu yetu kubwa kabisa ambayo tunaunda, tunataka tuelekeze nchi pahala pazuri, na ni lazima tukosoe serikali hii pahala wamepoteza mwelekeo. Wakianza kuua Wakenya wakiholela, vijana wadogo wanatekwa nyara, wanauawa, wanapigwa risasi hadharani Nairobi, tukiona kwa macho yetu, tunasema hatutakubali. Na sio tu watoto wetu ama wananchi, hata mapadri wetu. Father akiwa hapa amepoteza wenzake wawili. Father Alois Bett aliuawa kinyama kabisa. Father John Maina, a colleague wa father wetu hapa, alipatikana pia ameuawa kinyama kabisa. Mwezi unaisha hadi sasa serikali haituambii mapadri wetu waliuawa na nani na ni kwa nini. Na ndio sababu tukiwa hapa tunataka tuambie serikali hii, na jana tumemwona mzee wetu Raila Odinga akiwa kwenye ile kamati ya baraza la mawaziri. Mimi nilifikiria Mheshimiwa Raila akiwa kule ataambia serikali ukweli, atetee vijana Gen Z waliouawa 2023 kwa maandamano ile ya Azimio. Hadi sasa hakuna askari ameshikwa. 2024 Gen Z wetu wameuawa wakifanya demonstration against Finance Bill 2024. Hadi sasa hakuna familia imekuwa compensated. I thought the Honorable Raila Odinga would be fighting for justice, for compensation for the young lives that were lost, for accountability. Hakuna askari hata mmoja ameshikwa. Badala ya Bwana Raila atetee watoto wetu ambao bado wanauawa hadi sasa. Kijana Boniface Kariuki ameuawa juzi on the streets of Nairobi. Na mimi nasikia badala ya kutetea Boniface Kariuki hajaongea hadi sasa, anatetea mtu anaitwa Adani. Adani ambaye alikuwa amekuja through a corrupt deal kuchukua Jomo Kenyatta International Airport, kuchukua KETRACO. Yeye ndio ako kwenye SHA. Tunasikia iko deal ingine kule Kenya Ports Authority, anataka kununua ile, kunyang'anya ile port yetu. Badala atetee hayo, Bwana Raila anakuja kutetea Adani bwana. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huu ni ungwana? Asante sana.